Na hapa tupo katika mradi, tupo katika eneo ambalo linafahamika kama Ng'apa. Tupo kuonesha namna ambavyo mapambano yamekuwa yakiendelea. Sasa tupo na mkurugenzi mtendaji, atakwambia vizuri kabisa ama atatupitisha. Nimekwambia jana kwamba tuna utalii wa wanyama, tuna utalii wa mimea, tuna utalii wa huduma za kihospitali, kimichezo, lakini huu ni utalii wa maji.
Karibuni sana katika chanzo chetu cha Ng'apa. Kama mnavyoona hapo mbele ni maji tunayatibu. Ni kati ya miradi mikubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea ndani ya mkoa wa Lindi, na kabla mradi huu ndani ya manispaa hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa iko chini sana, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunazalisha lita 2,100,000, wakati wa mahitaji ya manispaa ya Lindi ni lita 7,250,000. Sasa utakuta kwamba tulikuwa tuna deficit kubwa sana ya maji, na kiwango cha maji ambacho kilikuwa kinawafikia wananchi ni asilimia 29 pekee. Sasa baada ya kuona hilo, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha bilioni 33 kwa ajili ya kujenga mradi huu wa Ng'apa. Mradi huu baada ya kujengwa peke yake, kwa sababu tuna miradi karibu 7 ndani ya Lindi, huu peke yake umetuwezesha kuzalisha lita 7,500,000. Huu mradi wa Ng'apa peke yake. Kwa hiyo utakuta kwamba sasa mahitaji yetu ni lita 700,000 na 7,200,000, lakini tayari tumepata 7,500,000. Kwa hiyo ni zaidi ya kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo baada ya kutekelezwa mradi huu, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuifanya ni kuyapeleka maji kwa wananchi. Kama nilivyosema, tulikuwa na asilimia 29 tu. Hapa tunapoongea, tokea tumeanza kuutumia, tumetoka kwenye asilimia 29 hadi tumefikia asilimia 89. Hapa tunapoongea kuna mradi mkubwa ambao ametupa bilioni 10.5 za kuyatoa haya maji kutoka hapa Ng'apa sasa kuyapeleka maeneo pembezoni mwa manispaa. Kuna mradi ambao tunaojenga eneo huko la Mchinga, na nafikiri tutapata fursa pia ya kuuona, ambao huu mradi tayari umefikia asilimia 98.